Lazima ujipe muda kabla hujamwamini na kumpa moyo wako. Watu wengi wamekuwa katika mahusiano ambayo wako very disappointed. Yaani mtu ana miezi 2 lakini akikukosea ama akikwambia tuachane, unaumia kiasi cha kwamba ulikuwa ushawaza huyu ndo atakuwa mume, huyu ndo atakuwa baba watoto wangu. Yaani ulishapanga mambo mengi ndani ya muda mfupi. Utakuwa unakosea sana. Sasa ifike hatua baada ya miezi 5 hata mtu akikwambia sikutaki, hauumii. Unasema nimequalified. Unaweza ukajiuliza utakuwa unachezewa na wangapi kama utakuwa unatoa hizo nafasi kwa watu? Jibu ni kweli, unaweza ukatembea na watu wengi sana, lakini haimaanishi utachezewa. Ndio maana pale nilisema lazima uwe na utaratibu wako. Nilikwambia katika kipengele cha pili au cha tatu kile kwamba yapeleke mambo taratibu. Kujiona umechezewa ni kutumia muda mfupi kumpa mwenzako kila kitu. Nenda mambo taratibu, alafu utajikuta miezi 5 inaisha. Miezi 5 unajua midogo sana, kumpa mtu kila kitu ni midogo sana. Kwa nenda naye taratibu, na utajikuta hata kama baada ya miezi 5 akitaka muachane, hautakujutia kwa sababu haujajimaliza sana kwake. Si umenielewa eh? Kwa hiyo haya ni mambo matano ya kuzingatia ndani ya miezi 5 ya mwanzo. Usikurupuke my friends, usitake mahusiano yatokee tu, usiwe na wazo. Changamoto ya wengi wana wazo kwamba kila mahusiano yanatakiwa yawe sawa, kila mahusiano yanatakiwa yawe ndio hayo, kila no, no, no. Duniani tupo watu wengi sana na tupo watu wa aina tofauti. Kuna mahusiano utaingia ya watu tofauti na maono yako, lazima uwajue na ukubali kuwaachilia inapofika hatua umegundua sio watu sahihi katika maisha yako. Haimaanishi kwamba eti kudumu milele ndio ukumbatie mchongoma. Sio kila mahusiano lazima yadumu milele. Kuna mahusiano mengine yapo kwa ajili ya muda tu, kama daraja, kama somo, yapo katika namna hiyo. Kwa hiyo lazima nawe ujipe nafasi ya kusema okay, haya hayakuwa mahusiano ya milele. Unaendelea kumove on. Na usiwe katika eneo la kukubali kuwa makosa ndio yawe sehemu ya maisha yenu, no. Kwa hiyo haya ni mambo matano ya kuzingatia. Naamini kuna mambo mengi sana umeyapata, ama kuna kitu umejifunza leo. Hautakaa ukababaishwa na mahusiano ya miezi miwili mitatu. Hautakaa ukaumia na mahusiano ya miezi miwili mitatu. Hautakaa ukasumbuka na mahusiano ya miezi miwili mitatu, kwa sababu sasa utakuwa unaweza ama umeshajua namna ya kuyaendesha haya mahusiano ya miezi ya ndani ya miezi 5. Kama kuna jambo ama kuna swali unataka kuniuliza, karibu sana kwenye uwanja wangu wa comment uniambie, lakini pia uniambie kama umejifunza na umefaidika na hili somo, basi pia karibu uniambie na unipe maua yangu, au sio? Karibu sana hadi wakati mwingine. Naitwa Mombeki Crispin, endelea kubaki kutazama vipindi vyangu ama masomo yangu mengi mengi yataendelea kukufunza. Bye bye.